Eti hello babe, you know our future is planned well na mama yako na baba yako, mbona unanilenga? Story kama hizo, but huyu anakubluetick, ajibingi hizo message zako.
Pale hapo.
So kenye kufanya kutoka kwa hiyo nyumba ni ulikuwa unaforciwa ulale na huyu dem. Ndio.
Pressure. Hiyo kukatiwa na pressure.
Hakuna mtu alimpea pressure.
Unajua mtu kama utaki mtu, kama roho imekataa imekataa. Huwezi forciwa. Sasa hiyo pressure namwambia, haiwezi pressure, nikamwambia ai basi wewe baki hapa basi. Wacha mimi niende nikae na anko yangu. Mtu ananifuata nikitoka kwa bafu na towel ndio huyo amesimama hapo. And I'm like,
Amesimama anakuseduce.
Ah, si amesimama tu hapo ananiangalia.
Unajua hii ni tabia ya desperate women. Alikuwa desperate for love.
Are you desperate ama kuna kitu mlikuwa mnaendeleza na Akinyi?
I'm not desperate. Hakuna kitu tulikuwa tunaendelesha na Akinyi.
No, your actions zinaonyeshana you are desperate.
Ni ati tu hataki kukuambia ukweli. Nikilala kama sijajifunika ananifunika. Hivyo like tuna
Ukilala aje na mkwani mlikuwa mna share bed?
Hapana, si nikikuja hapo kwa kitanda yake. Sasa
Unaona vile uko na uongo nyingi wewe.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama amelala na yeye hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Rasha.
wako.
Hello hello guys, manzola kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys man. Unajua guys, mimi I don't like bana. Mimi nitafuta Frank nimemleta hapa hivi. Nataka tuombe kama anajua huyu dem. Juu nasikia huyu dem anasema mambo mingi hapa, sijui. Ukweli naye amesema kuna documents zako nazo, but akasema hizo video alienda kuitishwa akasema hizi peana kwanza juu kuna mambo alikuwa amepanga wataona na Frank. Yeah, so Frank yuko aje bro?
Mimi niko fiti, ni aje Msafiri?
Niko poa bro. Sawa basi hiyo ni poa kama uko fit. So nimekuleta hapa hivi nikuulize kama unajua huyu dem.
Namjua, so ni Mile.
Anaitwa Mili. Kuna namba yake?
Niko na namba yake namjua.
Oh. Huyu ndio.
Mimi hata nashangaa anafanya nini hapa na mama yangu.
Eh?
Mimi hata nashangaa anafanya nini hapa. Umeniita juu mamangu alitoka asubuhi nikashangaa kwani kunaendaje?
Aliniita kuniambia upuzi. Na akasema
Ndio sasa naona Mile nashangaa, tena umepatana aje na mamangu?
amesema she is going to be my daughter in law. Ati mnapanga mpaka harusi. Hata namwambia mimi hujaniambia, so at least you are here to confirm her words.
Yeah, ndio maana nimekuleta hapa uconfirm wewe mwenyewe tuambie kenye inaendelea.
Hebu kwanza Msafiri. Ati daughter in law, kwani kuna kijana mwingine hujaniambia?
Ndio nashangaa kwa sababu nimemwambia mimi hujai nimentionia. Ever ever tangu tusameheane na hiyo story ikaisha hujai niambia. Sasa nashangaa amesema ati you guys have been dating, mnapanga mpaka harusi. Funny thing.
So bro, uko na namba ya huyu kama nani kwako?
Kama best tu mtu ananiongeleshanga once in a while.
So I'm date.
So hakuna harusi mnapanga?
Tuna date aje? Kwani mimi ni fala sijui mtu na date? Si ndio hii nasema mimi ni best yangu. Mimi hakuna mtu na date.
I knew it.
Aha. Aya, Frank ndio huyu basi.
maana niruke.
Mili una date na nani? Mimi una date na mimi?
Si tulikuwa tuna date. Na hadi tulikuwa tunaishi kwa
Wewe hujajisikilia vile amesema he's not dating you. Hata you guys are just friends. Si ndivyo amesema?
Hebu nyamaza tuongee na yeye kwanza.
No, I have to talk.
Unaona uniruke.
Yaani hii ndio ujinga mmeniitia. Ati mimi na Mili tuna
Unaona
Ah, unajua Kenya tu imefanya sasa.
date.
mimi na yeye tulikuwa tuna date, tulikuwa tunaishi kwa Akinyi. Yeye akahama akaenda kwa George. Tuna date, anajua kila kitu. Anabia vivyo juu mamake ako hapa. Yeah.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mili, eh? Kuna vitu mingi sana zinaendelea na mimi. Kuna vitu zimetokelezea zinaendelea na mimi, kuna vitu mingi sana zinaendelea na mimi. Na najaribu ku go past that. Sitaki stories zingine hakuna, tafadhali.
Yeah.
Tusikoseane heshima. Mimi nakujua.
Lakini si tulikuwa
Tusikize kwanza. Tusikoseane heshima tafadhali hapa mbele ya mama yangu.
Thank you.
Tafadhali.
Unajua
Oh, sasa unajua ni mama yako, si ndio? Mkikulana huko unajua ni mama yako.
Well, stop forcing yourself on my son.
Na wewe hiyo inakuhusu wapi? Wewe hiyo unaingililia wapi?
sasa, unajua Kenya imefanya bro, nimekuita ni kuna vitu zenye ako nazo na akasema aliitishwa. Unaelewa? Na sasa nikasema sitaki tuanze kumforce apeane hizo vitu kwanza
Nini hizo ako nazo?
Imagine funny thing, mpaka documents ati zimeandikwa jina yake.
ala sikiza. Ndio maana nimemwambia akuje muongee na yeye.
Documents gani?
Sijui ni vitu gani ako nazo. Amesema hawezi tuambia. But sasa pia ameconfess amesema kuna vitu zenye ako nazo zenye ni za Naomi.
Unaelewa? Na alipewa ni kama mtakuja kuoana naye. So that's why hizo vitu zenye amepewa.
Anasema alikuwa anazieka juu anajua mnaoana, hata mnapanga harusi mwende mkapange.
Mnaoana na yeye.
Unaona ile shamba yenye umepanda mahindi.
Anaeka nini? Mimi kitu nataka kujua, mam, anaeka nini? Unasema ati alikuwa anaeka nini yenye tunakuja kuoana? Hiyo ndio nashangaa, anaweka nini?
Pesa, kuna pesa, kuna documents ako nazo, anaitishwa na George. And on top of that, unaona ile shamba yenye umepanda mahindi ile? Anasema ndo mnafaa kujenga.
Kwanza hata ndio ujue si dem yangu, ukishasikia jina George, ujue hiyo ilienda kitambo.
Sasa bro, wewe mlipatana naye wapi?
Huyu tulipatana na yeye, Milly tulipatana na yeye kwetu. Hiyo time bado nilikuwa naishi kwetu. Kwa baba Mwangi. Si hata sijui nimuite babangu. Kwetu ndo tulipatana. So at that time nilikuwa naishi hapo bado sikuwa nimetoka. Hapo ndo tulipatana. Alikuwa introduced to me na Akinyi, sijui ni rafiki ya Akinyi. Hiyo time alikuwa mamangu, so anyways past tense. Sasa hivyo ndo nilimjua kutoka kwa Akinyi. So alikuwa introduced for mimi, alafu for some time alikuwa anakaa na sisi. Hivyo ndo mimi nilimjua. Na all this time
Wewe ni beshte ya Akinyi ama ni nani kwa Akinyi?
Sijui, mimi sijui relationship yao na Akinyi ni gani, lakini all this time sijui nimuite best, lakini all this time amekuwa ni kama ananikatia, ni kama ananitaka.
So in short, she's trying to force herself on you, right?
Hapana, hapana. Mimi sijatry kujiforce.
Yes. It's confirmed.
Unaona yeye, acha nikwambie.
Ngoja tu kwanza tutaelewa hii story tu, ha?
Mimi venye nilienda huko kwa Akinyi at first, Akinyi ni best yangu, si ndio? Tukajuana na yeye and we were vibing before apatane na Sugar Mami. We were vibing. Vizuri, tulikuwa tuna vibe.
Wewe, ati sugar mami, look at you. We. Me, I'm not your sugar mami. Unasikia? Na wacha hiyo ujinga.
Hebu acha aseme hii ujinga yake kwanza.
Tulikuwa tuna vibe, tulikuwa tuna vibe vizuri. Na tukaanza kudate. But acha nikwambie, huyu kijana mi sijui shida yake ni gani. Saizi ana behave hivyo juu mamake ako hapa. Ana behave hivyo sijui juu mamake ametoka US bla bla bla, mamake ako na do. Tulikuwa tunafaa tuoane na ni kitu anajua, si ati ajui. Na
Bro,
Anaweza kuja kuruka hapa live.
Unajua kitu inaweza fanyika hapa? Mimi si mjinga, mimi najua mtu na date. Simu hata tunaweza toa hapa. Simu tunaweza toa hapa.
Hata nilikuwa nataka nikuitishe simu.
Tuangalie text messages zangu na zake.
Hebu leta.
Na hata unaweza muonyesha namba confirm ni yake, asiseme ati oh, namba naandika mwili mwingine.
Ah, leta hiyo simu.
Unaweza muonyesha. A confirm ni yeye.
Wa?
Na nataka hebu weka namba yako hapa. Weka tu namba yako hapa. Tu confirm.
Huyu mwanamke ana maneno mengi mpaka amenitukana hapa vile mimi ni nyanya mzee.
Ati namdate.
Shida ni anasema kuna vitu zenye ako nazo zenye mlikuwa aliambiwa mtakuja kukaa naye pamoja. Kama hiyo shamba ingine imenunuliwa sijui kuna title deed kuna jina yake.
Imagine.
Hiyo ndio shamba mnaenda kujenga naye muende kuishi naye.
Ati namdate sasa tutaenda kuoana.
Kama jina yako ulisema unaitwa?
Ati mpaka mnapanga harusi. Yaani ako na
Mili.
Mbona
kiburi, alikuwa ananiambia tunapanga harusi.
Na mbona amekusave Milly basi kama yeye ni mtu wako nini? Hata nataka kuangalia chat zenu na yeye. Mbona amekusave Milly?
Wacha hata kusave tu Milly, hata emoji haina. Umeona emoji hapo?
Si kila mtu anatumianga emoji. Plus saizi ni watu mature, watu wanasave watu na jina zao za kitambulisho.
Stop being in denial. Wacha kwa in denial.
Si ati niko in denial, si ati niko in denial.
Umewachwa wachika, my friend.
Mi siongei na
Umeachwa wachika kasichana.
Si kuachwa
wewe, wacha
Wanaume ni wengi huko nje.
kuachika.
Hey!
Mam, si kuachwa kuachika, hatujai kuwa na yeye. Wacha si kuachwa
Hata
Stop forcing
kuachika.
anaona Frank anamblue sana hapa.
yourself on Frank.
Eti mambo morning, mbona unaongelesha siku hizi, what happened nini?
Ati tuko na yeye.
Unaelewa? Alafu Frank
Muonyeshe yeye mwenyewe, muonyeshe.
tunaongeanga most na calls ama tukimeet.
Calls gani? So anakubluti kwa nini? Mbona akujibu?
Juu huwa tuchat mostly, unaona?
Anasema calls. Si anasema calls. Enda kwa call log yangu uangalie history yangu na Milly.
Na hadi tukimeet pia, tukimeet huwa tunaongea sana kushinda kutumia simu.
Uangalie history ya hiyo call log.
Juu hata anaona hapa eti unaambia Frank eti hello babe, you know our future is planned well na mama yako na baba yako, mbona unanilenga? Story kama hizo. But you anakublutika ajibingi hizo message zako. Sasa anashindwa.
Okay, unaona?
Wewe unamuita babe.
Unaona, acha nikwambie.
Atupatie yeye hakuna jina hata babe anakuita hapa.
Wacha nikwambie, mi naye tulikuanga sawa until mama huyu
Mshailala naye?
aka come to the picture.
Mshailala naye?
Ngoja nimalize kuelezea, tulikuanga sawa until akakuja kwa picture. So alianza kufanya madharau venye huyu alijiintroduce kama mama yake.
Na swali unaulizwa, mbona ujibu hiyo swali unaulizwa?
We chacha, sungaje nimalizie.
Jibu swali.
Okay. Yes, hatujailala pamoja kwa sababu of course
Because he doesn't want you.
wacha nikwambie, kwa sababu mimi ni deep Christian and I believe the only time tunaweza lala pamoja ni tukishaoana.
Deep Christian mwizi. So umejificha kwa jina la Mungu, si ndio?
Yeye amewahi kuambia mulale naye?
Hapana, hata yeye ameokoka.
Hata yeye ameokoka.
So how comes he slept with me? Alikuwa ameokoka akabackslide that time, right?
Kwa sababu ulimpea pesa. Kwa sababu ulimpea pesa. Unaona huyu?
Shika bro.
Kwa sababu mama alimpatia pesa.
So pesa inaangusha Christianity. Wewe wacha kujiekelea kujificha na jina ya Mungu wewe, tunakuona sana.
So wewe ulala na hajai kuambia mlala na yeye, si ndio? Na ulikuwa unajua, hebu sasa mwambie hapa, ulikuwa unajua na date sugar mami na ulikuwa na date na yeye.
Imagine alikuwa anajua ati anaendelea kukudate kwa sababu alikuwa anasema ulikuwa umemwambia uko na sugar mami US, acha tunyonyezi.
Okay.
Na she's just okay with that.
Ati juu wewe unanipea pesa.
She's just very much okay with that.
Ati ni demu yangu lala na yeye.
Is that true?
Alikuwa ameniambia amepata sugar mami na tunakula pesa, kuna anything serious yenye inaendelea, ni pesa, then hivyo, then tumwachilie tu aende hivyo peke yake.
Alikuambia hivyo?
And how comes you guys never built your lives together?
Unajua mi
Ndio sasa tulikuwa tunataka kubuild saizi.
No, umetake long sana, nyumba mpaka ishatengenezwa, mansion imeisha. How comes huku take nini hiyo time?
Msafiree mama, unajua mi bado nacheka cheka juu bado siamini kitu huyu Milly anasema hapa. Bado nacheka cheka juu bado ni comedy kwangu. Milly, unajua wewe hujaniona kama nimebonda. Hizi vitu unasema hapa mbele ya mama yangu kwanza.
Acha nikwambie kitu kuhusu Frank. Frank, okay, nitakwambia je. Frank na decision making hawakwangi sawa. Unaona hata ile pesa alikuwa anatumia mara ya kwanza. So unaona alikuwa anapatiana yote kwa Mwangi, hajui ku make decision.
Na since
And
Sasa hiyo ndio inaonyesha
ulifika kwa life
hapana,
juu ku make
yake.
si ngoja nimalize kuongea.
decision.
Hajui ku make decision. Hata saizi hii decision ana make ni juu mamake ako hapa. Because mamake ako hapa.
Sasa nikuja hapa nikatae demu yangu juu mama yangu ako hapa.
Wewe hakuna kitu decision unajua
Kwani wewe unaniona aje wewe?
Huyu ni mtoto wangu, si my boyfriend.
kumake. Na hiyo ndio ilifanya akaenda kufukuzwa huku kwa nyumba ya Akinyi, ndio akaenda kuishi kwa George.
Na we mwana ungemtetea basi since ulikuwa unampenda sana.
Anasema alifukuzwa juu alikuwa anafosiwa aishi hapo na wewe.
Hapana, ni juu hajui ku make decision.
Ama
No, unaona?
Ndo nakwambia hiyo nyumba nilikuwa naishi, actually one of the reasons ilifanya nitoke ni juu ya kufosiwa na huyu, juu ya huyu. Unajua alikuwa anaishi na sisi sasa. Sasa yeye kila time ni kunipressure, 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 mara kwa kitandani, mara kwa wapi. I was like, ai, haiwezi, wacha niende niishi na uncle ya. Ni juu yake one of the main reasons nilitoka kwa hiyo nyumba.
Na Mwangi baba yako alikuwa anakuambia uoe huyu ama Akinyi, watu walikuwa wanakuambia.
Babangu alikuwa ananiongelesha mambo ya ndoa sana. Ni Akinyi alikuwa ananiambia, msichana mzuri, nini na nini. Babangu alikuwa anaangalia tu. So maybe msijui mambo yake, lakini yeye alikuwa anaangalia tu. So hiyo ndio kitu ilifanya nitoke kwa nyumba juu ya hiyo pressure, huyu kila wakati mara kwa kitanda yangu, mara kwa wapi. I was like, ai, si umekataliwa, songa kwa mtu next.
Thank you.
Hebu tuambie kenye inaendelea.
Hapana, siku
Unajua sasa hii story za back and forth unatudanganya hapa.
Wewe umetembea huko kuona wanaume wote, mwenye tu takatalia utakuwa kupe kwake ni mtoto wangu.
Eh.
Mimi kila kitu nimesema iko na proof, nimeonyesha text messages, call log pia ukitaka uliangalia. Mimi kila kitu yeye proof yake iko wapi?
Tunaweza ita kina Akinyi, tunaweza waita watakwambia.
Wewe stop defending yourself with Akinyi, Akinyi, Akinyi.
Sasa ndio unajua relationship yangu.
Kwani Akinyi ndo amekubebea akili?
Ndio nashangaa relationship yangu Akinyi ndio ana manage ama ni mimi? Surely ati tuite Akinyi, tuite watu wengine.
We.
Tuite watu wengine aje na mimi nasema kitu najua.
Mbona unadanganya?
Mimi sidanganyi, mimi sidanganyi.
Kwanza kuzidisha, unasikia mpaka documents zimeandikwa jina yake.
Unaona,
Eti hiyo shamba
Ndio documents gani hizo zimeandikwa jina yake?
Mpaka ile ya ile shamba kumbe iko kwa jina yake.
Ni kuko jina yake aje?
au kama msi Akinyi kaandika hiyo shamba kwa jina yako.
kwa sababu
Na kama alikuwa mbona uko mwambia if at all this is your boyfriend, mnaenda kuona, mbona uko ijua?
naona ni kama atachukua apatie George. Hakuna kitu yeye anajua kukaa nayo, ajui ku make decision at all at all at all.
So are you trying to call my son a fool ama?
Not that
So the best decision, mom, the best
In front of me, seriously.
I'm calling him a fool.
decision was wewe ukae nayo instead ya mimi.
Nikae nayo ni keep safe. We haujui kuweka vitu safe hata kidogo. Mi nikadecide wacha nikae nazo.
Sawa, since I'm here give them to me because I'm here.
Yeah.
Sawa. Since niko hapa nipatie mwenye hizo vitu ndiye huyu,
Hizo vitu zote zenye uko nazo.
Bana, mi sikupei.
nipatie.
Mi sikupei.
Mbona usimpe?
Mi sikupei.
Juu ya
Yeye si mwenyewe, mi ndo mwenyewe.
You just said you're a Christian, so give them to me.
wewe ndio mwenyewe kama nani?
Mi sikupei, mi ndo mwenyewe. Hizo documents ziko na jina yangu, hazina jina yake.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Mi simpei.
Na ni zako.
Ni zangu.
Ziko na jina yako ni zako. Wewe ulinunua, kuna kitu ulinunua hapo.
Sitaki kujua kama nilinunua ama sikununua, ziko na jina yangu.
Huyu ni
Na sikupei.
sasa una force huyo akwae.
Mi simforce, tulikuwa tunafaa tuoane. Na nakwambia as
Mlikuwa mnafaa
But sasa
long as
kuoana na nani?
hakuna proof.
Milly, mlifaa kuoana na nani?
mi na wewe. Unaona venye una behave hivyo, acha nikwambie. Mi sijui mamake Kenya amemfanyia, na mi sikuwa nadhani mtu anaweza toka USA kaa anatumia uchawi or something, cause hayuko sawa. Hayuko sawa.
But sasa ungekuwa mnadili hata mimi nimeconfirm ni kama yenyewe unajaribu kuforce issues, unaelewa?
Si ati ni kama anajiforce.
A provide proof ya sisi tuna date. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuona. Proof yake
Na si that's
Ama kuna deal mna,
ya sisi tuna
why,
ama
date ni gani?
na that's why.
kuna deal yenyewe basi ni kama kuna deal mlipiganga na Akinyi. Ama that's why?
Hapana, hakuna deal tumepiga.
Hiyo ni deal.
And that's why.
Hiyo ni deal.
Hakuna deal tumepiga.
It's open. It's clear.
Hakuna deal tumepiga. Mi na Akinyi, acha nikwambie. So unaona Akinyi ndo alifanya, aliniintroduce kwake and all that. Hakuna deal tumepiga. Tulikuwa tuna vibe.
Kila kitu ilikuwa sawa. Huyu akakuja akakuwa sugar mummy and all that, kila kitu bado ilikuwa sawa until huyu akakuja Kenya. Since then mi sijui venye amemanipulate, mi sijui.
Mimi nilikuuliza swali moja, how comes my son never mentioned you to me?
Sijui Kenya amemfanyia.
Ama mimi ndo muongo, mimi ndo muongo kwa hii kitu yote.
Anytime. How comes hujai mlete? Juu I think angekuwa ameshani surprise kuniambia, "Hey mom, this is my girlfriend."
Si ndo nashangaa.
Juu mi most of the time nakuanga busy. Na that's why unaona leo ndo nilikuwa patikana.
You are busy.
Nikasema leo
Busy doing what? Stealing people's things, ama? Busy keeping my documents.
mimi hebu niambie ni nini umeona nilikuwa nimeiba?
My documents.
Document gani?
My money.
Document gani? Pesa gani? Mimi sijaiba kitu yako.
Aya, sawa.
Mimi nilikuforce, mimi nilikuja hivi nikakuvuruta
Yenye imepewa na Akinyi. So wewe ni girlfriend
Na si wewe ni mwizi basi,
tu
mwizi.
kama kitu iko kwa jina yako na si yako,
Bro,
Thank you.
si wewe ni mwizi?
Eh.
wewe unajua kuna kitu yenye ana own yenye ni yako.
Mimi sijui kitu huyu ana own. Mimi hata nilimwacha kwa kina Akinyi, nilimwacha huko.
Alikuwa anaishi huko.
Nilimuondokea. Sasa alikuja kukaa after some time, alikuja kukaa. Si ndio nakwambia alikuja kukaa. Ndo kidogo kidogo kwa kitanda yangu kidogo kidogo ana niforce.
Alikuwa anakuja kwa kitanda yako.
Nilimpata, nilikuwa nampata kwa kitanda yangu, nashangaa
tulikuwa tuna share room.
Tulia tu.
tunaendaje.
Tulikuwa tuna share room. Sasa alikuwa ana expect na alikuwa na
Kidogo kwanza niseme, ayo mili ngoja kwanza ni mimi naongea.
Mna share room hiyo nyumba kubwa hivyo?
tulikuwa hiyo yenye tulikuwa tumepatia upstairs, tulikuwa tumeambiwa tu share room. Sasa alikuwa ana
Mshare room na yeye.
You share as who?
expect
Tushare room aje?
As who?
as people who are dating.
Basi mbona ulikuwa unamforce na umesema uko unataka hizo story? Why?
Si ati nilikuwa na mforce, si ati nilikuwa na mforce. Kwani mtu hawezi kaa juu ya kitanda?
So ulikuwa unajiingiza kwa marriage ya cha lazima, si ndio?
Si ati nilikuwa
Bro, alikuwa anakuforce.
Because of money.
Nilikuwa nampata kwa kitanda yangu amekaa.
Alikuwa anakuambia nini?
Ananiambia tu ati to date, ati oh ananitaka, and I'm like, mimi sioni kama itaweza.
mimi nimewahi kuforce tukulane hapo. Sijai kuforce.
No, I think Msafiree
Hapana. Kukaa kwa
Bro, sema
huyu wewe.
kitanda, hiyo mnye mna misinterpret. Kukaa kwa kitanda imaanishi umeforce mtu afanye kitu.
No, ulikuwa plan yako ilikuwa kupata mimba ya mtoto wangu, but it failed.
Msafiree, wewe ukipata msichana kwa kitanda yako na nguo fupi, wewe ukipata msichana kwa kitanda yako na nguo fupi, alafu sasa hiyo unafaa kufikiria nini?
mbona
Hata nashukuru Mungu kuingia kwa
Amekuja tusome Bible.
eh?
temptation.
Amekuja tusome Bible ama amekuja tufanye nini?
Hapana. Mtu anaweza tu kaa kwa kitanda. Kwani watu hawezi kaa kwa kitanda wapige story or something?
Kwa room yako hakuna kitanda ya kukalia na nguo fupi?
Ulikuwa unaenda kwa room yake na nguo fupi?
Nilikuwa navaa night dress. Kwani alikuwa ana expect nini? Nilikuwa na
Unavaa night dress na mtoto wangu ni si bwanako, seriously. So ulikuwa unakuja kujiuza ama?
As a Christian.
Kwani Christian hafai kuvaa night dress?
Ungevaa suti na trouser na
Yeye alisema mpaka
Hapana, kwani
unaingia kwa
aolewe.
Christian hafai mpaka niolewe.
kitanda aje na si yako?
Na that's why
No, unaingia kwa kitanda si yako aje? You are very shameless.
kwani mtu hawezi kaa?
No, that is being shameless.
So wewe ni virgin.
Yeah.
You are a virgin. Oh.
Oh.
So
Unajua Msafiree huyu naona ni aje? Alikuwa anataka kupata mimba ya mtoto wangu but it failed. Your plans failed.
Nani ndo alikwambia kila mtu, nani ndo alikwambia
Si ndio kwa maana
Kwa
kila
tuna test logic
sababu hiyo mjukuu hata
mtu anakuanga
yake hapa saa hii.
sijui ningekuwa namchukua aje.
na nani ndo alikwambia kila mtu anatakanga mimba? Si kila mtu
Ndio kwa maana niko hapa na test
That was your plan.
anataka mimba. No, that was
logic yake.
That was your plan.
Juu kama Mkristo.
Ungelala na yeye aje? Si ungelala na yeye alafu akupatie mimba?
Ngoja mama. Ngoja mama, ngoja mama, ngoja mama.
ngoja Naomi, tulia, tulia.
Kama Mkristo, kitanda ya mwanaume unaenda kufanya nini? Na night dress.
Si unaweza enda ukae, unaweza enda tu
Kitanda
Aya, unge
ukae.
yako haija kutosha kukaa, umekuja
Seriously.
mbona ukiwa unaenda kwa kitanda yako huko unaenda ingine?
kukalia ingine.
Acha nikwambie. So of course mtu hawezi kaa kwa room yake ajipigie story. Mimi nilikuwa nimeenda. Tunakaa hivyo tunakaa until ikifika hivyo time ya kulala mimi najitoa.
Na si ungepiga story na Akinyi rafiki yako.
Thank you. Imagine.
Akinyi ako married na Mwangi. Unaona siwezi shinda nikifuatana na yeye kila mahali. Ikifika jioni Akinyi ako na Mwangi, wao wako biashara zao, so mimi nimebaki kwa room.
Nawe pia ungejipatia biashara yako kwa na mwanaume tofauti, not my
Akikuja
So huyo ashai kuambia anakupenda Frank?
son.
hapana, lakini kuna actions, of course kuna action. Si
Aya.
Kama
kila mtu
Ngoja tu.
actions kama
verbal, si kila mtu verbal, si kila mtu verbal.
sawa, actions kama
Action mingi sana, nikilala kama sijajifunika ananifunika hivyo like
Ukilala aje na mkwani mlikuwa mna share bed?
hapana, si nikikuja hapo kwa kitanda yake. Sasa
Unaona vile uko na uongo nyingi wewe? Your lips, we can read lies. Lies zinatoka kwa hiyo lips zako.
Eti anakufunika?
story inatoka hapa inaenda huku inapiga iko na ingine.
Bro, ni ukweli?
Si hata wewe unasikia story inaenda huku inapiga iko na ingine.
Why are you confusing yourself? Hapana.
Mimi nilikuwa namfunika aje?
Unajichanganya sana.
Mimi hata room yake sijaingia, anasema nilikuwa namfunika.
Hapana, nimekwambia je kwa kitanda yake? Nimekwambia kwa bedi yangu? Hapana, nimekwambia kwa bedi yake. Sometimes nitakuja.
Ulikuwa unaenda kwa kitanda yake kama hujajifunika?
Sasa saa zingine nimekaa tu hivi juu ya bed, then all of a sudden nimefall asleep, atanifunika. Hivyo nitakwambia je
You fall asleep aje?
Oh,
actions, action.
Kwani you are using drugs? You don't know when you're falling asleep.
Kwani si watu wana fall asleep? Unadhani mimi niko na mashida mingi kwa akili zenye zinafanya nisilale?
Hiyo time anasema ali fall asleep, aliamshwa aende kwa kitanda yake. Mimi nilirudi usiku nikampata mlalo, aliamshwa arudi kwa kitanda yake. Anasema ati fall asleep. Mimi hata sijui nani alimwambia lale hapo.
so kenye kufanya kutoka kwa hiyo nyumba ni ulikuwa unaforciwa ulale na huyo dem. Ndio.
Pressure. Hiyo kukatiwa na pressure.
Hakuna mtu alimpea pressure.
Unajua mtu kama hutaki mtu, kama roho imekataa imekataa. Huwezi forciwa. Sasa hiyo pressure namwambia, haiwezi pressure, nikamwambia ai basi wewe baki hapa basi. Wacha mimi niende nikae na anko yangu. Nashangaa tena anakuja kusema ati tuna date.
So you are a liar.
Mimi sidanganyi. Mimi sidanganyi.
You are lying.
So hiyo story nani anajua hiyo story yake yenyewe?
Okay.
Akinyi hata Mwangi.
Then
Sawa, ngoja kwanza. Si anasema yeye si muongo, mimi ndo muongo. Fanya hivi, nimeitikia mimi ndo muongo. Provide proof yako.
Mimi nimeprovide yangu, wewe provide yako.
Uzuri amesema mnajuana. Bro, umesave namba yake?
Si umeangalia simu yangu?
Tumeona text.
Nimeona umesave namba yake.
Tumeona text zako. There is nothing, hakuna kitu inaonyeshana mapenzi hapo.
Nimeona. So wakati alikujanga kwa hiyo nyumba yenye mlikuwa mnakaa na Akinyi, hiyo mansion hiyo. Alikujanga kama nani? Ule mjuanga kama nani?
Alikujanga kama rafiki ya Akinyi. Sasa hii time unajua sasa bado sijui intentions zake sana, aniongelesha sasa mambo sasa unajua tuna exchange number juu ile sisi ni mabeshte. Ndo kidogo kidogo tena ikakuwa pressure. Na kutaka niambia mimi niko na mtu sikutaki. Si nikadhani itaisha hapo. Kumbe ikuisha hapo. Tena ni pressure kila siku. Kitchen. Sitting room. Hapa siwezi hata angalia station nataka. TV shazimwa ati nakutaka tukue pamoja na I'm like, ai, shida ni gani Milly?
She was desperate.
Ulikuwa unamfuata mpaka kwa bafu.
Mtu ananifuata nikitoka kwa bafu na towel ndio huyo amesimama hapo. And I'm like,
Amesimama anakuseduce.
Ah, si amesimama tu hapo ananiangalia.
Unajua hii ni tabia ya desperate women. Alikuwa desperate for love.
Are you desperate ama kuna kitu mlikuwa mnaendeleza na Akinyi?
I'm not desperate. Hakuna kitu tulikuwa tunaendeleza na Akinyi.
No, your actions zinaonyeshana you are desperate.
Ni ati tu hataki kuambia ukweli kwa sababu mama yake ako hapo.
Sawa basi poa. So umesema nani atatuambia ukweli? Akinyi.
Akinyi.
Oh, bro, hiyo story Mwangi alikuwa anajua, babako alikuwa anajua hiyo story.
Ndio nasema babangu sijui, lakini yeye alikuwa anaangalia tu, like he was just there.
Oh.
Hakuna kitu alikuwa anafanya, hakuwa anakataa, hakuwa anaitikia, alikuwa tu anaangalia. Yeah.
Oh. Sawa. So Akinyi ndiye anajua hiyo story. Nilete Akinyi.
Mlete.
Uko sure?
Mlete.
Nilete Akinyi, si ndio?
Hii mambo tunaenda mimi mnanishtua shtua.
Mlete, lakini hata akikuja I can't trust that woman, Msafiree.
Hakuna lakini, hakuna
Mimi
Ya, basi
lakini.
Siwezi.
mnanishtua shtua.
kenye tunafanya ni, unajua tunafuatilia kwa nini juu ya kuna documents zenye ako nazo. Unaelewa? Na mimi nikaona si vizuri tumfunze atupe hizo document. Maybe kuna story yenye alikuwa anajua ama kuna kitu wali agree pamoja, so tulikuwa nataka nielewe.
Oh.
Unaelewa? So ndio maana nilimuita. Sawa?
Okay.
Eh. So akikuja akatae hizo vitu zenye uko nazo utapeana, sawa?
Haiwezi kataa.
Juu
Hata asipokataa, Msafiree, hata asipokataa hizo vitu akunazo
eh.
Tayari ni zetu.
atapeana.
Ziko na jina yangu.
Atapeana.
Na hata sijui mbona Akinyi alikuwa anakupea hizo vitu.
Ndio nashangaa hapa, niko hapa na wewe nashangaa tena
Sielewi, but tutajua tu.
Ni
Mbona alikuwa anakupea?
kumeendaje?
birds of the same feather.
Sijui mbona alikuwa anampea. Eti shamba imenunuliwa imeandikwa kwa jina yako.
Kwa jina
Eti juu mnakuja kuona na Frank sasa nyumba itakuja kujengwa hapo.
Imagine.
Na hiyo pesa ya nyumba inatoka wapi?
Pesa ya kujenga nyumba.
Yeah.
Kuna pesa yenye ilikuwa inaingia kwa akaunti yangu.
Oh.
So you are being funded by someone hata hujui ni nani.
tena pesa inaingia kwa akaunti yako. Unajua hata vile alikuja kuishi, I was surprised alikaa for
Wewe na hii economy ukiwekewa pesa unaweza kataa?
Yes.
so long and I was like, ai, kwani
Mi siwezi.
Tule.
anakaaje for so long? Kwani ni nani? So I was like, ah, hiyo ilinipita tu akili. So unashangaa tena documents amepewa.
Akinyi alikuwa anakuambia umuoe pia yeye.
Akinyi alikuwa ananiambia ni msichana mzuri. Unaona vile unaweza uza mtu. Ni msichana mzuri, familia mzuri.
Kwa sababu they had evil plans.
Oh.
Alikuwa tu anamuuza.
Haya basi poa. So wacha nilete Akinyi.
It can tell. Unasikia, so tangu vile my son amefika amejichanganya from A to Z. She doesn't even know what she's saying, by the way.
Story inatoka hapa inaenda huku hivi hivi.
Mara I was sleeping, mara I was going, mara I was coming. She doesn't even know. She's so desperate.
Fanya hivi, ita Akinyi, ita Akinyi, tusettle hii mambo.
Sawa.